Amejitenga mwenyewe. Matangazo yanapotokea amejitenga mwenyewe, hawapigani vigelegele, wanamuombea ili arudi kwenye ungo. Akirudi kwenye ungo tunachanganya na mchele mwingine, wala hatujuagi kwamba huu ndio uliodondoka sasa hivi, hatujuagi, maana na wenyewe unakuwa msafi. Halo, nimekwambia ukipanda mwindi usipoota unarudia tena, unarudia tena, unapanda mwingine. Usiseme kwa sababu haujaota basi achana nao, tunarudia tena. Kama kuna rafiki yako ameanguka dhambini, rudia tena kumwambia neno la Mungu, mwambie tena, mwambie tena na tena, ili arudi kwenye ungo. Akirudi kwenye ungo anakuwa safi. Mshike jirani yako mkono namna hii, mwambie halo, unamwelewa mtumishi? Haya, muinue, muinue, inuka naye, inuka naye. Yesu kwetu ni rafiki wa ndoa, ukiomba Baba, ukiomba Baba, maombi imara kila twajikosea, twajitweka, twajitweka kwamba tulimwomba, kwamba tulimwomba Mungu watu asikia. Nyosha mkono wako mmoja juu. Ukiweza nikusumbue, nyosha mkono wako mmoja juu, mwingine shika kifuani kwako, shika kifuani kwako. Bwana Yesu, ninakushukuru tena masaa haya ya asubuhi, na nashukuru sana kwa ajili ya watu wako hawa uliowaleta madhabahuni pako. Tumekuja mbele zako, tunayo maswali yanayotusumbua. Kila mtu aliyepo mahali hapa analo jambo linalomtesa kwenye akili zake. Mwingine kinachomtesa ni ugonjwa aliyoupata kwa sababu ya mke wake kutokutulia, ama kwa sababu ya mume wake kutokutulia, ugonjwa umeingia ndani. Mwingine analia kwa sababu ya kisukari, mwingine pressure, mwingine damu, amesema ugonjwa hauonekani, mwingine ana sickle cell, mwingine Bwana Yesu ana matatizo ya kimaumbile. Bwana Yesu, mwingine hajapata mtoto, mwingine hana mume, hana mke, mwingine Yesu amepoteza wazazi, huko msiba anaolia. Bwana Yesu, ninajua tumenyosha mikono yetu, wengine tunaumwa hivi sasa, wengine ni ndugu zetu wanaumwa, tumeuguza, tumechoka. Yako maswali yanayotusumbua mbele zako. Tumeleta maswali yetu saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Tuhudumie Bwana Yesu, tuhudumie Bwana Yesu, tuhudumie Bwana Yesu, tuhudumie Bwana Yesu. Ondoa madhaifu yaliyoko kwenye miili yetu, ondoa magonjwa yaliyoko kwenye miili yetu saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, tembea kwenye maisha yetu, tembea kwenye miili yetu, tembea, tembea, tembea Bwana Yesu, tembea katika jina la Yesu Kristo. Yako mapepo yanashika akili za watu, ziko nguvu za giza zimeshika akili za watu, katika jina la Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. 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 Wewe ni Mungu unayetuliza na kuondoa misiba yetu. Wewe ni Mungu unaondoa misiba yetu. Ninaamuru saa hii, ondoa misiba yetu. Saa hii ondoa mateso yetu. Yuko mama.
Ana mawazo kwa ajili ya watoto wake, wanamsumbua, wanamtesa, anasema ni afadhali nisingezaa. Lakini kuna mwingine anasema afadhali na huyo ningempata. Ee Mungu, ninaomba saa hii ondoa machozi yetu, ondoa machozi yetu, ondoa machozi yetu, ondoa machozi yetu, ondoa machozi yetu saa hii kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, mnanisikia popote mlipo, mmeshikilia matumbo ya watu, yanauma, yanawatesa, yanauma, yanawasumbua, hata wameambiwa wana uvimbe matumboni. Na amuru saa hii uvimbe uondoke, uvimbe uondoke, uvimbe uondoke, uvimbe uondoke, uvimbe uondoke saa hii kwa jina la Yesu. Kana lako shaka, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Watazame wanaume hawa, watazame wababa hawa, watazame watoto hawa, tutazame Bwana Yesu, tutazame Bwana Yesu, na ututengeneze kwa upya. Jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa Mungu umetenda, utaendelea kutenda. Amen.